Omari ana stori ndefu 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 sana ambayo inasikitisha na pia inafundisha kwa jamii. Ni vitu ambavyo vimetokea na vitu ambavyo vinaendelea katika sehemu mbalimbali na katika vijana wengi ambao wanatafuta maisha. Bwana Omari, katika mbuga ya Selous, mkasa wake ndio ulipoanzia huko mbuga ya Selous ambayo ipo Morogoro. Bwana Omari blaza, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, naona umetulia.
Tumetulia, tupo nyumbani kwetu, hatuna kwa kwenda, tupo. Karibu sana.
Asante. Na Bwana Omari, tunaomba tuanzie hapa. Kipi ambacho kimekukuta, na watazamaji wengi sana wanatamani kujua hii story ya maisha yako ya huko mbuga ya Selous?
Bwana, kilichonikuta kikubwa sana. Maisha yana changamoto kubwa sana. Yaani kikubwa mno kwa maisha niliyopitia ndo alonifanya nijue sehemu hata zisizojulikana lakini likajulikana. Nifanye kazi zisizo halali lakini nikazifanya. Kweli nilikuwa nakaa Morogoro vijijini huko. Kitongoji chetu kinaitwa Vidwari.
Vidwali.
Vidwari. Kule bwana kuna utafutaji wa mara mbili. Kuna kama hivi kulima kwenye mashamba ya watu, unajua, ili kulipata kipato chako. Yaani utafutaji wake ni kama hivyo kulima lima labda, na swala lingine ndo kama hivyo porini kwenda mbugani. Sasa kipindi kile nipo kule, mimi nilienda kule kubwa mkubwa kidogo, nilikuwa nasoma Dar es Salaam afu nikahamishwa kule kwa sababu babangu alikuwa kule. Nikasoma, lakini nilipofika form 2 tu nikaacha shule kutokana mazingira alikuwa si rafiki nyumbani. Afu vile vile na mimi nilikuwa nishaanza kuijua hela tangia umri mdogo.
Okay, kwa hiyo labda Bwana Omari, ulivyotoka huko ulitoka form ngapi? Huko ulivyotoka huko Dar es Salaam na ukaenda kule ni kuanza darasa la ngapi au form ngapi?
Huku nilitoka darasa la 4, nikaenda kule, nikahamishiwa kule, nikaenda kuanza tena nikarudisha nyuma nikaanza la 3 mpaka nikamaliza la 7 2008, 2009 nimemaliza la 7. Form 1 2010, form 2 2011. Shule imenishinda kutokana na life yenyewe kidogo ilikuwa si rafiki. Kwa hiyo mimi katika utafutaji wangu nikaanza kwenda porini. Nilikuwa na kuna kaka yangu mmoja mtoto wa shangazi yangu. Yeye ndo alikuwa ananiambia, kwa sababu nilikuwa akienda porini akirudi analetea nyama nakula nini. Afu ananiambia ukitaka, kama unataka kazi hizi twende, kama unataka kuijua vizuri na unataka hela zaidi hapo ulime miraba, hamna kazi nyingine huko.
Kulima miraba ndio hiyo, kwenda shambani kulima.
Mashamba ya watu afu unapewa hela. Sasa na mimi swala lile nilikuwa siliwezi, yani katika kitu sikiwezi, japo nimekaa shamba lakini kulima nilikuwa siwezi. Yani ni kweli nilikuwa siwezi. Kwa hiyo ikabidi niingie kule.
Kwa hiyo ulivyoingia labda katika hiyo biashara ambayo umeamua kuifanya, biashara ambayo watu wengi sana ni inaathiri sana maisha. Labda utuambie kitu gani ambacho kilikushawishi sana licha ya baza yako kukwambia au kakako kukwambia kwamba ukitaka upate faida, ukitaka nyama, ukitaka pesa njoo huku.
Kilichonishawishi kutokana na utafutaji, unaweza ukalima labda kama hivi wale wenzetu walikuwa wanalima, unakuta labda robo ile robo eka unalima kwa mtu labda 25,000, afu unakuta kazi kubwa lakini malipo madogo. Sasa ile mimi nilikuwa siwezi. Alafu cha pili mimi nilikuwa na mtu wa kutaka, yaani mtu wa mahesabu ya mbele zaidi. Umeona? Kwa hiyo kule ilikuwa kidogo afadhali, ukiingia ukirudi amna ushapiga 150,000 siku mbili, siku tatu tu, labda umeingia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu 150,000, 200,000 muda mwingine.
Na kipindi hicho una umri gani sasa hapo unapiga 150,000 ukiingia tu na kurudi na kutoka?
Muda huo kidogo elfu mbili na ngapi? 2015. Mimi kazi zile nimeanza 2015. Ndo nilivyozianza zile kazi. 15, 16.
Mpaka 17 kuja kuacha. Lakini changamoto hizo zikuta kule ni kubwa sana. Tena
Na ni wanyama gani ambao labda mnawinda hizo nyama na mnafanya hizo biashara labda za magendo kivingine?
ni kinyume cha sheria, lakini ilikuwa sisi tulikuwa tunafanya hivyo, tunaangalia kama hivi swala, nyumbu, nyati, Kuna kibao, kuna pundamilia, kuna pofu,
Na hizo biashara mkiwinda labda muwa mnawauzia kina nani?
kuna matajiri wanakujaga, wanakuja kuchukua mzigo, tunawapigia simu, maana tuna namba zao, kwa sababu wao ndo wanakuja. Kama ndo tunarudi tunawapigia simu, basi tunarudi, wanakuja, tunawauzia, wanachukua mapande yao, wanaondoka nao, wanaenda kuuza mbele.
Okay, labda unaweza kaendelea labda huo mkasa jinsi ulivyokuwa na mpaka sasa hivi jinsi gani ambavyo maisha yako yamesimama.
Bwana, mkasa ulionikuta mkubwa sana kutokana na maisha ya pori. Yani kule ni kweli porini kuna wanyama wakali, kuna wadudu hatari ishi, na vile vile kuna binadamu sio watu wazuri, kwa sababu sheria hazifuatwi. Japo na sisi tunavunja sheria, lakini na wenzetu sheria hawafuati. Kuna matukio yalinitokea kipindi napiga kazi zangu zile za uwindaji. Kule tulikuwa tunakutana na nani wanaitwa seru, maaskari wa nani wa mbuga hiyo wanaitwa seru wenyewe, magame, game reserve, lakini hawana ubinadamu. Hata wakikuona hivi hawakukimbizi, labda wakukamate tu, unashangaa wana tabia ya kuua. Na hata kilicho, yani mimi kama mimi kilichonifanya mpaka nishindwe ni hiyo kuuawa watu. Ni tripu kama tatu zilinikuta. Tripu zote tatu mimi nimetoka, lakini tripu mbili kuna watu tumewaacha wamekufa.
Yaani mnakimbizwa kabisa na mkikamatwa mnapigwa risasi mnauawa.
Ukikamatwa unapigwa risasi na uawa. Yaani hawana ubinadamu, labda ukamatwa kupeleke hata kwenye vyombo vya sheria nini, hiyo hawana. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa kama mimi. Alikuwa ameoa, yani kama mwezi huu ndo kaoa, mwezi mmoja mbele. Akasema da, kwanza na mimi nikatafute hela kidogo ya matumizi na mke wangu. Tukaenda tripu hiyo moja. Lakini hiyo ilikuwa kama ndo safari yake ya mwisho kuagana na mke wake na kuagana na sisi. Siku hiyo nakumbuka ndo tushapiga mitego yetu kule porini nini. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili tukanasa wanyama wetu. Tulipata kama
Wanyama gani na wanyama gani ambao mlionasa?
nyati mbili na nyumbu. Kwa hiyo mzigo ulikuwa tosha kwa sisi watu wa saba, tulikuwa umetosha kabisa. Tulikuwa kama watu saba. Sasa kipindi tunarudi, nakumbuka kipindi tunarudi kwa mbele ulikuwa kama msitu fulani hivi. Sasa kuna ule msitu, kumbe kile kipindi tulivyoenda nyuma wenzetu wale magame reserve waliona miguu yetu, yani nyayo zetu tulivyokanyaga. Kwa hiyo wakatuwekea kambi, wakawa wanatusubiri kumbe maeneo yale. Sisi hatujui hili wala lile. Kipindi tunarudi, wa kwanza kuna blaza yangu mmoja alitangulia, afu wa pili kuna babangu mdogo, afu wa tatu alikuwa huyo marehemu wanaosema rafiki yangu amekufa. Wa nne ndo nilikuwa mimi, wa tano kuna ndugu yangu mwingine, wa sita kuna mwingine huko, wa saba kuna mwingine. Sasa kipindi tunaenda, yule wa mbele uzuri wake yani ilikuwa ashatuwekea target. Wote ilikuwa kama kufa ndio tulikuwa tunakufa hapa. Target iliyopigwa lakini ilikuwa yani tunajazana, tulikuwa tunakuja kwa sababu ule msitu ile ambush unajua kustukiza ile mtu anakuacha ujae yani unavyokuja ndio ilivyokuwa.
Wanasema ambush, yani ile kushtukiza ile.
Sasa tulivyoenda yule wa mbele alikuwa na ugonjwa wa kukohoa, yani ana kikohozi. Basi ile alivyokohoa wale walijua sijui labda yule kawaona anatutambulisha sisi. Ikapigwa kwanza moja. Ikapigwa juu. Tukashangaa. Lazima ikitokea hivyo kwanza lazima uduae, uwezo ukakimbia ovyo. Hujui imetokea mbele, imetokea nyuma, imetokea wapi. Basi ilivyopigwa moja tukadua, kila mtu ana mzigo wake. Ikapigwa ya pili, ilivyopigwa ya pili tena ndo kila mtu akaangusha mzigo. Tukaanza kukimbia. Sasa kabla tujakimbia, yule mwenzangu wa mbele nikaona ile ilivyopigwa ile, kwa sababu tulivyoinama chini, kila mtu alivyoinama chini, alivyolala chini. Sisi kama tuna score wapo, nini wanasema una claw, sijui una claw yeah.
Kwa mbele unainuka unakimbia. Sasa yule mwenzangu aliyolala pale mbele, alikuwa mbele yangu, nikaona hata kusogea hajasogea. Lakini nikahisi labda kanani tu mara moja, kumbe alikuwa ndo tayari kashapigwa risasi. Mwingine babangu mdogo
Naona story bado inaendelea, ni kitu ambacho kinasikitisha. Na ndugu yetu hapa story yake ndo kama hivi unavyoendelea, ni kwamba wenzake walishapigwa risasi pale, huyo mmoja, na anatuendeleza kitu gani ambacho kikatokea kwa baadaye. Maana mlikuwa watatu, mlikuwa saba, mmoja akapigwa risasi hapo chini,
tulikuwa saba. Risasi akaanguka, mwingine alipigwa mkononi hapa ila akatoka. Kwa hiyo pale tukapoteana, kila mtu akakimbia kivyake. Umeona? Baada ya kukimbia kila mtu kikimbia kivyake, sasa mimi nikapotea kama siku 3 sijatoka nyumbani. Yaani kwa msituni tu. Mimi nilikuwa natembea sehemu nasimama na nikikuta maji na kunywa, kutoka hapo natembea. Yaani hamna kula, siku 3 sijatoka nyumbani. Baada ya siku ya 3 kutoka nyumbani ndo nakuta watu, yani kila mtu ana wasiwasi, wakajua na labda na mimi nimekufa, kwa sababu ndo tulikuwa bado wawili, mimi na huyo alopigwa hajatoka. Yule alopigwa mkononi alikuwa kashatoka tayari. Kashatoka nyumbani.
alifanikiwa kukimbia.
Kimbia na kashatoka nyumbani siku ile ile. Lakini mimi siku 3 watu wakajua labda na mimi nishapotea. Maana watu
Hebu ngoja sasa tuanzie hapo sasa. Kwenye hiyo siku tatu upo msituni labda. Hizo siku tatu zote ulisurvive vipi? Yaani ulienda vipi huo msitu?
yaani siku 3 hizo nakumbuka hiyo siku hiyo tulikuwa tumekimbizwa, ilikuwa mishale ya saa 10 jioni. Saa 10 jioni ile tulivyokimbizwa ndo nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia. Yaani sikufichi, yani ilikuwa mpaka usiku ulipoingia. Ndo yani ndo ilikuwa baada ya kukimbia mbele, baadaye kabisa muda ulipopita ndo nikasikilizia. Nikawa nalala juu ya mti. Nikawa nalala juu ya mti. Usiku ulivyoingia nikalala juu ya mti. Siku hiyo sijala yani. Kutwa nzima nilikuwa sijala baada ya ambushi ilipotokea. Basi siku ya kwanza ile asubuhi ilivyofika, kwa sababu sisi kule tunatumia ni unaangalia jua kama asubuhi unaangalia jua kama usiku na hiyo siku ya kwanza hiyo ndio usiku ulivyofika nikapanda juu ya mti nikalala kutokana na usiku na nilikuwa sina kibiliti, labda ningewasha hata moto.
Hiyo siku ya kwanza.
Nimelala juu ya mti, asubuhi ilipofika nikaamka nikaangalia jua linapotokea. Sasa baada ya jua ukiingia, kama sisi tukiingia porini, jua unaliona upande wa kushoto linapotokea, na ukirudi jua unaliona upande wa kulia. Lakini sasa jinsi nilivyoamka jua naliona linatokea mbele yangu. Baada ya usiku. Sasa nikashangaa hivi hapa nipo wapi? Ndio nikaanza kuvuta ramani. Kwanza nikatulia niache wengi kwanza. Nikatulia huku nawaza kule wenzangu wametoka. Japo mimi nimepotea lakini bado nawaza na wenzangu kule wametoka au vipi? Baada pale nikatoka nikaanza mdogo mdogo, nikaangalia nikaona hapa baada ilipo mbele basi mimi nakata hivi, nalikata kati kwa kati. Kwa sababu jua ukilikata kati kwa kati lazima utokee karibu na nyumbani kwetu, au hata kama hujatokea nyumbani hivi labda unaweza ukatokea hivi na nyumbani labda umeiacha, tufanye labda kama hapa Dar es Salaam, tufanye kama hapa Buguruni mpaka airport, umekuja kutokea kama hapa. Hamna, hapo ndo labda umepotea potea.
Yaani hizo ndo ramani za msituni hizo ambazo huwa mnazitumia.
Yeah. Basi kweli nikatembea siku ya kwanza, ile siku ya pili yake nikatembea, nikatembea, nikakuta sehemu kuna bwawa, nimekula, nimekunywa maji yale. Baada ya kunywa maji njaa inaniuma sasa. Kwa hiyo nikatumia ujanja. Sikula kwa muda ule. Lakini nilichofanya mimi baada ya kutembea tembea kwa mbele kuna sehemu nikakuta kuna minani, kuna kama alikuwa kambi labda ya majangili hivi. Ilikuwa kuna sehemu watu walikuwa wameweka kambi, nikakuta kuna viroba viroba nini. Sasa vile viroba mimi vimenisaidia. Nikatoa zile kamba kamba zile, nikazisokota zile kwa mguu zile tayari. Alafu kuna sehemu kwa sababu niliona bwawa, afu kulikuwa kuna wale bata maji wale. Bata pori wale bata maji. Nikaenda nikategea mitego yangu ya, kuna mitego inaitwa nzopola.
Yaani mtego unakuwa unafunga kamba huku, unatega hapa kuna kidude kama kina nini unakika hivi. Kwa hiyo ile sehemu huku unaweka miti, huku unaweka miti, katikati ndio kwa kupita yeye kama anataka kwenda kunywa maji. Kwa hiyo atapita hapa atakanyaga kijiti kati, kinamrusha kile kinamnasa.
Huo ndo mtego unaitwa mzopola.
Basi nikaweka mitego yangu. Mungu amtupi mja wake kweli. Nikatoka nikaenda kutulia sehemu, nimekaa kaa. Nimekaa kaa. Tena mpaka nimelala. Baada ya kulala kidogo kwa pale nikasikia fu, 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 fu. Kaenda kuangalia tayari kanasa mmoja. Nikamtoa, toa manyoya yale vile vile, si unajua tena huku na mengine unaunguza kwa magumu yale. Tayari barura, kwa sababu nilikuwa na kisu hapa.
Hapo sasa kipindi hicho kiberiti ulikuwa huna.
Kibiriti sina sasa.
Ulifanyaje fanyaje sasa wewe nyama?
Uliza kilichotokea. Mungu mwenyewe ndo na wanadamu ndo ujue kinachojiri vipi. Kwa sababu nilikuwa karibu na ile kambi. Nikasema pale pale nitaenda kutafuta mpaka nitajua, kwa sababu sisi nani majangili tuna alama zetu na tunajua jangili mwenzangu ataficha wapi kitu. Yaani hata unga utaufuma ulipo kama kweli alikuwa kakaa pale maeneo. Umeona? Hata unga unajua kabisa alipoweka wapi. Sasa pale nikaenda nikatafuta tafuta kibiriti, nikatafuta kibiriti sikuona. Cha msingi na mfereji nikaona bwana so kesi. Mungu na wanadamu. Itabidi nile hata nyama mbichi. Nyama mbichi.
Ulifanyaje?
Nimekula mbichi. Kipande cha kwanza kile nikakata kipande nikala mbichi. Nyingine nikabeba nikawa natembea mdogo mdogo tena. Nikatembea mdogo mdogo nikaenda sehemu nikanywa maji, nikatembea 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 nikatembea.
Hii yote kutokana na njaa tu ambayo ulikuwa nayo, lakini ladha ya chakula ulichokula
Hamna ladha. Yaani hata kichefuchefu unajisikia, lakini kutokana na njaa utakula tu. Hivyo hivyo mradi iende. Nikatembea kweli, kutembea tembea nikafika sehemu nyingine nikakuta maji. Sasa hiyo sehemu nilipofika kuna maji, afu hiyo sehemu ndo tulikuwa na sisi tushaekaga mitego. Yaani kiufupi mimi nimekimbia lakini nimerudi kule kule tulipokuwa tumeteka mitego yetu. Baada ya kufika
rudi tena nyuma kule kule ambako mlikimbia.
hadi nimerudi nyuma. Sasa baada ya kufika ile sehemu nilikuwa sijaikumbuka. Nilipofika kwa sababu nilikuwa na kiu nikanywa maji, nikanywa maji. Baada ya kutulia hivi, kwa nile bwana kunywa maji, naangalia kushoto kulia. Naangalia hivi nikiangalia kwa mbali naona pale mbona ilikuwa mitego yetu, kwa sababu ile mitego yetu tunaitega afu kuna kamba fulani milala ile ya kusukia nani mkeka ile unafungia ile za kutegea. Sasa nikaona hapa si ilikuwa zimetegwa, kuna watu wametega. Ni baada ya kuangalia vizuri akili, baada ya kuja vizuri ndo nikakumbuka, hapa si wenyewe si tulitega hapa pale. Sasa baada ya kumbukumbu kunijia pale nikaona ngoja niende kwenye kambi yetu. Na kweli nikarudi hadi kwenye kambi yetu. Fika kwenye kambi yetu kwa sababu kuna mti mkubwa kwa juu, ndo kifurushi letu tulikuwa tumefunga kila kitu, unga nini upo juu kila kitu. Na nyama nyingine tulikuwa tumeziacha kama akiba, mtu hata kama akiona njaa anapika na nyama anaikuta juu kama kawaida. Basi nikapika ugali nimekula, kutoka pale sasa ndo akili ya kurudi nyumbani nakuja. Nikatembea usiku ule mpaka siku ya tatu. Usiku ule ule nimetembea mpaka karibu na nyumbani, yani kama bado kama labda masaa 4 hivi 5.
Labda au kuhofia au kuwa na uoga wowote kwamba labda hapa inaweza na mimi nikapigwa risasi au watu labda hawajaondoka.
Kaka ukiwa kule yani akili sio ya kwako. Sikufichi. Yani huwezi ukajua, yani hujui hata unalifanya. Yani ukishatoka ndo baadaye unajifikiria hivi mimi ndo nilikuwa yule au sio mimi. Yani hujijui kwa sababu akili kule inabadilika kutokana na wewe mwenyewe unaenda kule, lakini unajua kabisa kuna kufa na kupona. Na kila kitu kilichokuwa kwako mbele unajua adui yako. Yani roho inabadilika kabisa ukiwa kule. Ndo kilichotokea. Kweli nimetembea, nikatembea, nikatembea. Kuna sehemu nikafika nikalala, nimelala asubuhi kwa sababu ngajua baada ya masaa kadhaa hapa naweza nikafika tu. Nikalala asubuhi kweli. Nimetembea tembea nikafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani kila mtu kwanza alishangaa. Sisi tulijua amekufa. Yaani watu walikuwa tayari washalia, yani washajua kabisa jamaa huyu
Yaani walishaweka msiba nyumbani.
msiba, na siku ya tatu hiyo ilikuwa ndo labda tatu inataka kusoma. Aka wakaamini tena kama mtu atatoka. Na kweli Mungu na wanadamu nimetoka. Baada ya kutoka ndo nauliza wenzangu, baada niliwakuta kule. Nikauliza jamani vipi? Nani na nani bado hajatoka? Ndo akaniambia bwana na Halidi. Huyo marehemu alikuwa anaitwa Halidi. Halidi amekufa. Alopigwa risasi ndo ananiambia mimi nimemuona dhahiri shairi, yani amekufa na hajainuka tangia alipoanguka pale. Basi nimekaa tena na huzuni.
Ikaa kama
Katika hao watu 7 ambao mlienda, ni huyo nani Alidi ndo ambaye amekufa.
kuna mwingine akapigwa
Na mmoja kapigwa risasi ni mzima.
mkono.
Watu wangapi hao mmepona? Na watu 6.
Sita.
Wote msharudi nyumbani.
Wote tumerudi muda huo.
Ila mmoja ndo,
Yaani mimi ndo nilikuwa wa mwisho kurudi. Kwa hiyo mimi nilivyorudi wote nimewakuta. Kwa hiyo mmoja ndo alikuwa amekufa. Hiyo ni raundi ya kwanza, msukosuko wa kwanza ulionikuta.
yani hapo ndo kwanza safari ilikuwa inaanza ni hiyo picha. Hiyo ndo safari ya kwanza ni msuko msuko wa kwanza, lakini bado ukasema lazima niende mule, na ndo ilikuwa maisha yako.
Nikakata kwanza. Karibuni hata mwezi. Sababu mzee wangu mwenyewe akaniambia utakufa wewe mshenzi, nakwambia hizo sio kazi, usifanye kazi hizo, mimi mwenyewe nishafanya na nishaacha. Bora enzi zetu sisi tulikuwa tunakimbiza, lakini sasa hivi watu wanaua. Unajua mzee wangu ananisema, lakini mimi nilikuwa na yani sielewi, nilikuwa naona japo kipindi kwa ule muda nilikuwa kidogo na nani na hofu, kwa sababu nikikumbuka mwanangu amefariki yule, kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana. Yaani kwa bado kidogo na nani, kwa mwezi mzima nilikuwa sijaenda. Lakini
Kwa mwezi mzima ambao labda hujaenda huko kwenye mishemishe au kwenye shughuli ambayo ya kuinda wanyama, uliingia kwenye kilimo au ukaamua tu kukaa nyumbani?
nikaamua kukaa nyumbani. Baada ya kukaa sasa muda mrefu sina hela. Pale kidogo ikadia changamoto, nikaona sasa hapa itabidi bwana, kama nimeandikiwa kufa polini, yani nikajitolea, nikasema kama nimeandikiwa kufa polini nitakufa polini, na kama sijaandikiwa kufa polini sifi polini. Itabidi nikaenda tena. Tipu hiyo tipu nyingine nikawa naenda na kuna ndugu yangu mmoja huyo nilikwambia alonifundisha kazi, huyo tena ndo tulikuwa tunatembea watu wawili tu. Kwa tunaenda watu wawili, tukaenda turudi kama kawaida, tunachukua mzigo tunarudi. Tumeenda tumerudi, tumeenda tumerudi. Tipu kama kibao, tumeenda tumerudi, tumeenda tumerudi. Yaani nimejisahau karibuni. Nimepita karibuni miezi mitatu minne karibuni, kitu kama hicho. Nimepita. Ikaja wakatokea msukosuko mwingine. Huo tupo mimi na yeye. Tulikuwa kama watu watatu, watu wanne. Nakumbuka hiyo kitu. Kama watu wanne. Hiyo ilikuwa kambini. Tushatega mitego yetu tayari. Tumelala siku ya kwanza asubuhi, tumeenda kule, tumekuta wanyama wamenasa, tukachangua nyama yetu ile. Tumebeba mzigo sasa tunarudi kambini. Fika kambini, kumbe ule muda tulifika kambini, wenzetu walikuwa tayari washafika wale magame reserve. Sisi hatujui hili wala hili. Sasa ile kambi yetu ile kwa huko kuna msitu kote, yani unaingilia msituni afu katikati ndio unakuta kupe ilivyokuwa yani. Lakini ukipita huko unaweza kusema hii bonge la situ hili. Lakini hapo kati watu kuna uwanja tunaishi.
Kuna uwanja.
Basi sisi tumeingia pale. Sasa nilikuwa nakumbuka hiyo siku hiyo nilikuwa nakatakata nyama sasa ili tupike mboga, tule ugali kwanza afu ndo tuendelee kuanika nyama yetu. Sasa mimi nakata nyama, kuna mjomba wangu mmoja tulienda naye alikuwa anasugua sufuria. So unajua anatoa mokoko nini. Sasa ule muda kama hivi, yani sipunguzi uongo, kama hapo ulipo wewe na mimi hapa. Yeye anasugua kama hapa, afu wewe ulivyokaa kama hivyo na mic yako, unyoshewe bunduki mguu wa bunduki kama hivi.
Nani ambaye alinyooshewa hivyo?
Huyo mjomba wangu. Yani hapo ndo kama kichaka kipo kama hapa ipo pembezoni ya kichaka kama hivi. Afu ndo unaona bomba ndo inatoka yani. Yani unatokeza mdomo wa bunduki kama hivi. Utafanyaje kama wewe? Yaani leo nakuhadisia kama hadithi, lakini baba usiombe akukute ndugu yangu. Haya tuacheni kama hivi hivi. Usione ile kwenye mapicha yenu yale yanavolia yale sio mazuri. Yaani sio mazuri. Kilichotokea yule alichofanya, yeye kapushi ile bunduki. Alipushi, yani kasukumiza kwa yule yule jamaa. Baada kusukumiza na yeye kachimba. Yule jamaa akapiga juu kuwajulisha nzie. Baada ya kuwajulisha nzie ndo zikawaka baba kama tupo Iraki. Zikapigwa, zikapigwa, zikapigwa. Yani tukakimbia, unakimbia, unakimbia. Baadaye ukija kufanya hivi, nywele zako ukifanya hivi, ukinusa. Yani harufu ya baruti tu ya bunduki. Yani ukifanya nywele zako hivi ukinusa, harufu ya baruti. Kweli na ule msafara tumetoka, wote tumetoka hadi yule alionyeshewa bomba. Lakini wote kwa uwezo wa Mungu hamna hata mtu mmoja alobakia.
Pona naye alionyoshewa.
Wote tulitoka. Tukatoka tukarudi zetu nyumbani. Tukasikilizia kama wiki. Tukatoka tena mimi na ndugu yangu. Yaani ilikuwa hiyo utakomaje blaza, wakati ndo maisha, yani ndo maisha
Bado hamjakoma ni.